Urusi bado yupo kileleni. Urusi kwa Vladimir Putin, huyu mwamba akitumia miaka 15 tu kubadilisha taswira ya taifa hilo ambalo limepitia misukosuko mbalimbali na kupelekea kuanguka kwa Umoja wa Kisovieti mwaka 1990. Kwa sasa Urusi ndiyo taifa lenye pande kubwa la ardhi duniani, huku Canada ikiwa inaingia mara mbili kwa ukubwa wa eneo la Urusi. Wana eneo kubwa sana, lakini hata hivyo eneo kubwa la Urusi limefukiwa na barafu, yaani jangwa. Urusi inashika namba 2 kwa ubora wa jeshi duniani kulingana na Firepower. Wanajeshi bora zaidi, itakumbukwa mwaka 2014 walichukua eneo la Crimea kibabe, na mpaka leo Crimea ni sehemu ya Urusi. Operesheni ya kijeshi ya Urusi itapanuka zaidi ya Donbas na kuwasukuma wa Ukraine mbali zaidi, kwa kuwa nchi za magharibi zinaipatia Kiev silaha za masafa marefu. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alisema Urusi bado haijaharibu mifumo yoyote ya hali ya juu ya roket iliyotolewa na nchi za magharibi. Jenerali mkuu wa Marekani alisema Urusi bado haijatoa silaha zozote za roketi za magharibi zilizotolewa kwa Ukraine, kulingana na mwenyekiti wa wakuu wa pamoja wa wafanyakazi wa Marekani Mark Milley. Haya yanajiri huku Urusi ikidai kuwa walikuwa wamepiga HIMARS. Wa Ukraine wanatumia vyema mashambulio ya HIMARS dhidi ya amri na nodi za udhibiti wa Urusi, mitandao yao ya vifaa, zana zao za kivita na anga, kutafuta tovuti na malengo mengine mengi. Milley aliwaambia waandishi wa habari huko Washington DC, Wa Ukraine wana askari bora wa silaha, wapiganaji bora kama Waingereza, na wanafanya kazi nzuri sana. Kwa maoni yangu, nadhani kuna uwezekano mkubwa wa kuharibiwa mifumo hiyo. Warusi wameharibu mifumo michache. Hii ni suala la muda. Siku zote US hawajawahi kusema ukweli kuhusu mifumo ya silaha zao. Kwa upande wa chakula, Urusi imesema kuwa itavunja rekodi ya viwango vya nafaka ambavyo vimewahi kushuhudiwa kwenye soko la kimataifa iwapo vikwazo dhidi ya nafaka inayotoka nchini humo vitaondolewa. Msimu uliopita Urusi ilivuna tani milioni 121 ya nafaka na kuuza tani milioni 38 kwenye soko la kimataifa na tani milioni 30.7 ya ngano. Lakini huu msimu Urusi imesema kuwa inatarajia mazao mengi zaidi ya nafaka kushinda msimu uliopita na itakuwa na zaidi ya tani milioni 87 ya kuuzwa kwenye soko la kimataifa. Huko Iran, Ayatullah Ali Khamenei, kiongozi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, wakati wa mkutano wake na Rais Vladimir Putin wa Urusi mjini Teheran, aliitaja NATO kuwa ni chombo hatari na kumwambia Bwana Putin kwamba ikiwa hatachukua hatua huko Ukraine, upande mwingine ungechukua hatua, ingesababisha vita. Marais wa Urusi na Uturuki wamekutana na Ayatullah Ali Khamenei, kiongozi wa Jamhuri ya Kiislamu, katika safari yao mjini Teheran kushiriki katika mkutano wa pande tatu nchini Syria. Mkutano wa pande tatu ulioitwa Mkutano wa Astana ulifanyika Jumanne usiku mjini Teheran. Rais wa Urusi amekutana na Ayatollah Khamenei kwa mara ya tano wakati wa uongozi wake. Picha za mikutano hii miwili zinaonyesha kiongozi wa Jamhuri ya Kiislamu akimkaribisha kwa moyo mkunjufu. Katika mkutano huo, Bwana Khamenei aliuzingatia ushirikiano wa muda mrefu kati ya Iran na Urusi kuwa una maslahi makubwa ya nchi zote mbili, na akasema kwamba maelewano na mikataba ya pande hizo mbili katika eneo la mafuta na gesi lazima ifuatwe na kutekelezwa hadi mwisho. Mji mkuu wa Iran, Teheran, ulimleta pamoja Rais wa Urusi Vladimir Putin, Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan na mwenzake wa Iran Ibrahim Raisi kwa mazungumzo ya pande tatu kuhusu Syria na mikutano ya pande mbili kuhusu mada zaidi ya maslahi ya pande zote mbili. Wachambuzi walisema kuwa maingiliano makubwa ya kidiplomasia katika siku moja yalipangwa dhidi ya hali ya mabadiliko ya kimataifa na ya kikanda na yana umuhimu zaidi ya nchi hizo tatu. Wakati huo huo, waziri mkuu wa Italia Mario Draghi Alhamisi ya wiki hii alijiuzulu rasmi na kukabidhi madaraka yake mikononi mwa rais na kuhitimisha serikali yake ya umoja wa kitaifa baada ya miezi 17 madarakani. Rais Sergio Mattarella Amempokea Mario ambaye amesisitiza kujiuzulu kwa serikali anayoiongoza. Taarifa ya katibu mkuu wa rais wa jamhuri Ugo Zampet ilisema Draghi alitangaza nia yake ya kukutana na Mattarella mapema asubuhi wakati akihutubia baraza la chini kabla ya kura ya imani iliyopangwa. Alivyolieleza bunge hilo muda mchache, uamuzi wake wa kujiuzulu ulikuja baada ya kura ya imani iliyopigwa katika bunge la Senate ambapo serikali ilinusurika na kura nyingi nyembamba. Lakini huko Marekani, Rais Joe Biden alipimwa na kuthibitishwa kuwa anaugua ugonjwa wa virusi vya COVID-19 siku ya Alhamis. Biden ambaye alikuwa amechanjwa kikamilifu na kuongezwa mara mbili anakabiliwa na dalili zisizo kali sana, kulingana na taarifa kutoka ikulu ya White House. Ameanza kuchukua Paxlovid na atajitenga katika ikulu ya White House na kuendelea kutekeleza majukumu yake yote kikamilifu wakati huo, ilisema taarifa hiyo. Biden, taarifa hiyo iliongeza, amekuwa akiwasiliana na wafanyakazi wa ikulu ya White House kwa simu na atashiriki katika mikutano yake iliyopangwa katika ikulu ya White House kupitia simu kutoka kwa makazi. Ikulu ya White House pia ilisema itatoa sasisho la kila siku juu ya hali ya Biden anapoendelea kutekeleza majukumu kamili ya ofisi akiwa amejitenga. Shukrani kwa Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia. Shukrani kwa Mpoki Buya Kamina Mwadagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.
Russia yalaani sera za kinafiki za Magharibi kuhusu migogoro ya Syria na Ukraine. Naibu mwakilishi wa kudumu wa Russia katika Umoja wa Mataifa amesema kuwa sababu ya nchi za Magharibi kupuuza mahitaji ya kibinadamu ya Syria ni kuelekeza mazingatio yao kwa nchi ya Ukraine. Dmitry Polyanskiy amesema leo Alhamis katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba nchi za Magharibi zinapuuza mahitaji ya kimsingi ya watu wa Syria ili ziendelee kutuma misaada ya silaha kwa serikali ya Ukraine. Polyanskiy amesisitiza kuwa ni dhahiri kwamba Syria na nchi nyingine kadhaa zinazohitaji misaada ya kibinadamu zinakabiliwa na ubaguzi mkali na nchi za Magharibi kwa sababu wa Magharibi wanajishughulisha tu na suala la kutuma silaha nchini Ukraine. Mwanadiplomasia huyo wa Russia amedokeza kuwa mpango wa Umoja wa Mataifa wa misaada ya kibinadamu kwa ajili ya Syria mwaka huu umetengewa chini ya asilimia 30 ya bajeti, na hii inaonyesha hali mbaya ya mtazamo wa Magharibi. Hapo awali, chanzo cha habari kililiambia shirika la habari la Russia RIA Novosti kwamba Marekani inazitishia nchi za Kiarabu kwamba haipaswi kusaidia mchakato kuijenga upya Syria au kutoa msaada wa kifedha kwa serikali ya nchi hiyo. Kwingineko, Moscow kufuatilia harakati za kijeshi za Marekani huko Baltic. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Russia ameitahadharisha Marekani kuhusu kutumwa kwa mifumo ya makombora katika eneo la Baltic na akasema ushirikiano wa Canada na Wanazi utakuwa na athari mbaya katika uhusiano wake na Moscow. Maria Zakharova, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Shirikisho la Russia, amesema kuwa nchi hiyo inafuatilia harakati na shughuli zote za kijeshi za Marekani katika eneo la Baltic. Zakharova amesema katika mkutano wa waandishi wa habari mjini Moscow kwamba Russia inafuatilia kwa karibu hatua za Marekani za kujiandaa kutuma mifumo ya makombora ambayo hapo awali ilipigwa marufuku chini ya mkataba unaoipiga marufuku makombora nyuklia ya masafa ya kati. Mwanadiplomasia huyo wa Russia ameongeza kuwa hatua ya Ottawa ya kushirikiana na Wanazi na mashambulizi yake ya kiuhasama dhidi ya Russia haitasalia hivi hivi bila ya majibu. Amesema kitendo hicho cha Ottawa kitaathiri uhusiano kati ya Russia na Canada. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Russia ameongeza kuwa uhusiano wa Moscow na Ottawa unakabiliwa na mgogoro mkubwa kutokana na msimamo wa viongozi wa nchi hiyo. Na nukuu, tunaiona Canada kama nchi isiyo na rafiki kabisa ambayo viongozi wake wamejitia doa kwa kushirikiana na Unazi na kusaliti historia yao, mwisho wa kunukuu, amesema Maria Zakharova, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Russia. Bunge la Kanada Ijumaa iliyopita lilimpa hadhi ya kumkaribisha mgeni mnazi raia wa Ukraine, ambapo alishangiliwa na Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky.
Kutoheshimisha vipengele vyake na nchi zenye silaha za nyuklia, licha ya kuwepo mkataba huu ambao lengo lake ni kupunguza na hatimaye kutokomeza kabisa silaha hizo haribifu. Matumizi yake yanaweza kuachana na madhara na hasara kubwa kwa jamii ya mwanadamu na mazingira kwa ujumla. Lakini mataifa yenye nguvu za nyuklia yanaendelea kutengeneza silaha hizo za maangamizi makubwa bila kujali hatari hiyo. Hii ni pamoja na kuwa kuongezeka mivutano kati ya mataifa hayo yenye nguvu, hasa kati ya Russia na NATO baada ya vita vya Ukraine, kumezidisha uwezekano wa kutumiwa silaha za nyuklia katika mizozo inaweza kutokea katika siku za usoni. Ni kwa sababu hiyo ndiyo maana Moscow ikasisitiza haja ya kuepukwa vita kama vivyo awali. Na katika barua yake kwa washiriki wa mkutano wa NPT, Rais Vladimir Putin wa Russia alionya kuwa hakutakuwa na mshindi katika vita vya nyuklia na kwamba mzozo huo haupaswi kuazimishwa. Rais Putin wa Russia: kwa hakika dunia imekuwa ikikabiliwa na jinamizi la vita vya silaha za nyuklia kwa zaidi ya miaka 78 sasa, na mataifa makubwa ya nyuklia bado yanaendelea kuziimarisha na kuzitengeneza upya. Nchi tano zinazotambulika kuwa nchi za nyuklia ambazo ni Marekani, Russia, China, Ufaransa na Uingereza, pamoja na nchi zilizojiunga nazo katika miongo ya hivi karibuni, zinazalisha, kuimarisha na kuboresha mifumo ya kurusha silaha hizo za maangamizi ya umati. Kuhusiana na jambo hilo, huku akizikosoa siasa za madola hayo, Guterres amesisitiza kuwa nchi hizo kwa kuimarisha maghala yao ya silaha zimefanya kuwa ngumu juhudi za kuzitambua na kwamba mifumo ya zamani iliyokuwa imeanzishwa kwa silaha ya kuzuia kuenea na kusambaa silaha za nyuklia haifai tena. Tokea utawala wa Donald Trump, rais wa zamani wa Marekani, nchi hiyo ilianza kutekeleza siasa za kukarabati na kuboresha upya silaha zake za nyuklia, ambapo siasa na mwenendo huo bado unaendelezwa katika serikali ya Rais Joe Biden wa hivi sasa wa nchi hiyo. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa baba wa kivita na historia ya dunia. Jina langu ni Tobias Kisima, ni follow Instagram kama DJ Toby TZ. Asante.